Kanye West anachukua muda uliohitajika kutoka katika mitandao ya kijamii kwa mara nyingine tena. Kanye alifikia hatua ambapo aligundua kwamba maneno yake mazito na ya kutisha yalikuwa yanampelekea athari kubwa. Hii ndiyo sababu kubwa ya yeye kufuta akaunti yake. Chanzo kimewaambia watu baada ya rapa huyo mwenye umri wa miaka 41 kufunga akaunti zake za Twitter na Instagram siku ya Ijumaa. West ambaye amechunguzwa amegundulika kuwa na ugonjwa wa bipolar disorder. Huu ni ugonjwa wa ubongo unaosababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida kihisia, nguvu na uwezo wa kufanya kitu, viwango vya shughuli na uwezo wa kufanya kazi za kila siku kwa ujumla. Ugonjwa huu hujumuisha kubadilika kwa hisia kutoka za juu hadi chini, huzuni wakati mwingine, na mara nyingi mtu mwenye bipolar hufadhaika akihisi huzuni au kukata tamaa na kupoteza haja na shauku katika shughuli zake nyingi. Hivi karibuni West alibainisha kuwa ameacha kutumia dawa za ugonjwa huo baada ya muda mrefu kuwa mbali, baada ya maneno yake kuhusu Trump kwenye kipindi cha Saturday Night Live na post yake ya Twitter yenye utata juu ya marekebisho ya kifungu cha 13 cha katiba ya Marekani kilichomaliza utumwa. Alipojiingiza katika maneno hayo ya Twitter, inamuia vigumu sana kuacha. Ni kama imekuwa mwendelezo wa kutokuwa na udhibiti wa mawazo au hisia katika akili. Kwa kweli hali hii inaathiri maisha yake na anajua kwamba si kitu kizuri kiafya. Kwa hiyo anachotaka kufanya ni kutua mzigo chini, chanzo kimesema. Nyota huyo ameshauriwa pia na mke wake Kim Kardashian West kuchukua hatua kwa ajili ya uhusiano wao na watoto wao kwa ujumla. Wawili hawa wana watoto watatu sasa, Saint West mwenye umri wa miaka 2.5 ambaye ni wa kiume, wa kike North West mwenye umri wa miaka 5 na Chicago West mwenye umri wa miezi 8 sasa. Kim alikubali kuwa ni wakati mwafaka kwa mumewe kuchukua pumziko la hasa kutoka katika mitandao ya kijamii. Anataka West atazamie familia yake kwa sasa, chanzo kimesema. Pia anaweza kuzingatia vizuri zaidi muziki wake na kuwa mbunifu wakati anapoepuka mitandao ya kijamii kwa kipindi hiki. Hii si mara ya kwanza hata hivyo kwa Kanye West kujitoa katika mitandao ya kijamii. Kabla ya hapo aliachana na akaunti yake ya Twitter kwa karibu mwaka mmoja. Licha ya mapambano ya afya ya akili, chanzo kimoja kimesema hivi karibuni kuwa West mara nyingi hukaa ndani na haruhusiwi nje ya nyumba kwa ajili ya watoto wake watatu. Kanye yupo sawa kuhusu watoto, au kuna uwezekano mdogo au hakuna kabisa wasiwasi kuhusu yeye kuwa karibu na watoto wake mwenyewe, kilisema chanzo hicho. Anawapenda na hawezi kufanya kitu chochote ambacho kitawaharibu wanawe. Lakini pia muda wa mapumziko yake na mitandao ya kijamii inaweza kuwa ni kutokana na maadhimisho ya kumbukumbu muhimu yanayokaribia hivi karibuni. Chanzo cha awali kiliwaambia watu kuwa Kanye West anaamini anapigana na majeshi ya giza ya kiroho ambayo ni mabaya. Pia maadhimisho ya miaka 11 tangu kifo cha mama yake Donda yanakaribia. Donda alifariki kwa ugonjwa wa moyo akiwa na umri wa miaka 58 mwaka 2007 wakati akiteseka na sababu ya operesheni nyingi alizofanyiwa zikiwemo plastic surgery. Kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka mmoja uliopita hii ilitokea. Chanzo kimoja kilielezea kuhusu vitendo vya utata vya Kanye West katika wiki za hivi karibuni. Inatokea kila mara tunapokaribia maadhimisho ya kifo cha mamake, kiliongeza chanzo hicho. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii ya Kanye West? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.